Kwanza, kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi wilaya hii niwashukuru sana watu wafuatao. Kwanza ni kushukuru sana Mheshimiwa Mbunge ambaye umesaidia shilingi 810,000 ambazo umeongezea katika masuala ya simu. Lakini washukuru madiwani kwa kuchangia simu, kila mmoja kachangia shilingi simu moja moja kila kata, lakini mmenunua simu 27 na nyingine ya ofisi ambayo mmefanya. Waheshimiwa madiwani na Mheshimiwa mbunge, mimi niwashukuru sana, Mungu atawalipa. Na hii kazi umeifanya kazi hii kwa muda mrefu, umeendelea kusaidia zaidi chama hiki hapa kwenye ofisi yetu, na tunaendelea na wewe. Na leo kikao chetu cha kamati ya siasa hii tumezungumza vile vile katika kupiga rangi ofisi yetu pamoja na upanuzi wa ofisi yetu, lakini na wewe cha kwanza ukasema agenda hiyo imepita, ikubaliwe haraka zaidi, na najua utatusaidia hilo jambo ambalo mtakalokamilika hapa. Lakini washukuru sana waheshimiwa madiwani, pelekeni salamu kwa madiwani wote. Niwashukuru sana mwenyekiti wa halmashauri wewe na diwani wa viti maalum Mama Bato ambaye ni mjumbe wa kamati ya fedha kwa sasa na umenenepa zaidi, lakini sasa peleka salamu kwa wenzio na madiwani wote wa viti maalum, tuko pamoja nao, tunawashukuruni. Chama kinafanya kazi. Katibu wangu hapa amesema kwamba inatakikana moyo wa kujitolea na chama hiki kiweze kuendelea. Ni swala la moyo, watu wajitolee. Wilaya yetu tuko wamoja, tunaendelea vizuri, tunawashukuru sana, yaani kwa hali ambayo tuliokuwa nayo, na mimi naomba tuendelee hivi, tushikamane kwa pamoja, tushikamane kwa pamoja, tusiachane ili tuweze kufika.
Taja thamani ya simu zilizofika, thamani yake zote.
Na thamani ya simu shilingi
Milioni 7
Milioni sio milioni 7 kama na laki moja.
120,000.
milioni, yani thamani yake jumla ni milioni 7,100,000. Thamani ya simu zote hizi zilizo nani, kati hizo simu zote wa madiwani walivyochangia na mheshimiwa mbunge hizo 800,000 na kitu, jumla milioni 7,100,000, jambo ambalo ni kubwa sana hili. Mwenyezi Mungu atawajalia insha Allah. Lakini nilikuwa nasema hapa tuwe wamoja.
Amina.
Lakini tukumbuke kwamba kwa sasa viongozi waliopo madiwani ni hawa hawa madiwani. Madiwani wa viti maalum ni hao, mbunge ndio huyo. Watu wasijitokeze kwa sasa kwa kipindi hichi kupita bila ya utaratibu maalum. Lazima watu waheshimu chama. Kama mtu ana nafasi ya kutaka nafasi ya kugombea asubiri 25 mwezi wa sita, sio sasa hivi. Na yule yeyote atakayepita kuendelea kuvuruga utekelezaji wa ilani usitekelezwe, lazima tuhakikishe tunakufa naye na tunamuita kwenye kamati hizi za maadili akiwezekana, na hata huko baadaye. Kama unataka kugombea udiwani, tulia. Unataka kugombea ubunge, tulia, lakini sio habari ya sasa hivi na kuendelea kuchafuana. Mimi nawaombeni sana na washukuruni sana, na baada ya kusema haya, kikao hiki nimekifunga rasmi. Asante sana.
Na mbunge aliyopo anatosha.